Basi bwana huyu siku moja akaingia katika yale mabustani yake mawili, wadakhala jannatahu, akaingia ndani ya mabustani yake yale mawili makubwa ya mazabibu na mitende na matunda ambayo Allah azza wa jalla kamruzuku nayo kwa wingi. Lakini tabu ni kwamba ameingia katika yale mabustani yake mawili hali ya kuwa anaidhulumu nafsi yake. Angalieni kasoro na upungufu mkubwa wa mwanadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na udhaifu mkubwa wa mwanadamu mbele ya Allah jalla jalaluhu. Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya maneno haya kule nyuma atuambia ya kwamba yeye Allah subhanahu hakumdhulumu bwana huyu na kiumbe huyu kwa kitu chochote. Katika mali alimpa, alimfungulia katika mali, wala mali ile hakumdhulumu ndani yake akambania hapa na pale, alimpa. Aya inasema walam tadhlim minhu shay'a, yale mabustani yale hayakumdhulumu, yani kumnyima huyu bwana katika matunda anayoyataka. Yote yapo pale na yaona matunda yale. Kwa hiyo mabustani ya Allah azza wa jalla hayakumdhulumu, lakini yeye ameingia katika mabustani yale dhalimun li nafsihi, yeye ndiye anayedhulumu nafsi yake. Allah azza wa jalla hamdhulumu mwanadamu. Sasa ameingia katika yale mabustani mawili hali ya kuwa nafsi yake ameidhulumu, huku anasema maneno yafuatayo: ma adhunnu an tabida hadhihi abada wama adhunnu as-sa'ata qa'ima wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minhu munqalaba. Bwana huyu asema baada ya kuingia katika yale mabustani hali ya kuwa nafsi yake ameidhulumu, asema mimi sidhani ya kwamba hii mali yote ninayoiangalia sasa hivi, haya mabustani mawili namna yanavyonawiri, namna yanavyotoa natija na matunda yake, namna mali hii ilivyo kubwa ninavyoiona, sidhani haya mabustani yanaweza kuondoka. Sioni kwamba haya mali inaweza kuharibika. La pili, wama adhunnu sa'ata qa'ima, na wala sidhani ya kwamba kuna kiyama kinakuja. Hizi ni dhana mbili, hizi ni shaka mbili alizonazo, na kila moja ni mbovu kushinda mwenziwe. Ya kwanza ni shaka ya kuidhani ya kwamba mali ile alionayo itadumu na yeye haitoweza kuondoka, kwa maana ya kwamba amechukua dhamana juu ya ile mali kwamba yeye ndiye mdhamini wa ile mali na mali ile ni kama kwamba ni yake, hakuna popote mali ile inaenda. Hii mali kuondoka haiwezi kuondoka, iko hapa hapa, haitoweza kuondoka. Haya mabustani yanakwenda wapi? Yako hapa hapa, yatadumu pamoja na mimi mpaka mimi nife. Na tena sidhani wala sioni kwamba kuna kiyama kinakuja. Amwambia mwenziwe, na kama kuna kiyama kweli kinakuja, basi mimi nikifika siku ya kiyama, nikija mbele ya Allah azza wa jalla, atanipa mambo mazuri hata kushinda haya. Kwa dalili ya kwamba ikiwa hapa duniani amenineemesha, atakwenda kuniadhibu na atakwenda kunipokonya siku ya kiyama. Angalia mizani yake ya akili inavyomwambia. Kiasi yake ni kwamba kwa kuwa Allah azza wa jalla kamruzuku mali nyingi, mabustani mawili makubwa duniani, kwa hivyo Allah azza wa jalla hapana budi siku ya kiyama atakwenda kumneemesha zaidi. Tunasoma sote katika elimu ya aqida kwamba ukiwa na shaka na siku ya kiyama, sio kukataa, sio kupinga, shaka tu kwamba kuna kiyama ama hakuna, hiyo tayari na kufanya wewe kuwa kafiri. Muislamu akisema au akiamini au akiitakidi, itikadi yake ni kwamba ana shaka kuhusu siku ya kiyama. Kiyama jamani, kweli iko ama sijekawa tu tuambiwa ambiwa tu maneno, iko kweli jamani?
Shaka kuhusu siku ya kiyama, shaka kuhusu akhira inakufanya kuwa kafiri. Na ushahidi wa maneno haya ni kwamba yule mwenzake alipotamka maneno haya akamwambia, qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turab, ewe mwenzangu, hivi unafika paka katika kufru, kumkufuru yule aliyekuumba kutokamana na udongo mchanga. Asili yako wewe ni mchanga aliyoumbwa nao Adam babako alayhi salam, thumma min nutfa, kisha wewe mwenyewe ukaumba kutokamana na tone la manii, thumma sawaka rajula, kisha baada ya hapo Mola huyo uliyemkufuru ndiye aliyekufanya wewe ukawa mtu kamili. Leo unaweza kuzungumza, leo una mabustani, leo una mali, leo una makampuni, leo una biashara, umekuwa mwanaadam kamili na akili zako na elimu yako na nguvu zako. Sasa leo kwa sababu ya hapo ulipofikia, unakuwa na ujasiri wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kufuru yake inatokamana na kule kuwa na shaka kwamba kweli kuna kiyama, sidhani kwamba mimi kuna kiyama kinakuja. Ma adhunnu sa'ata qa'ima. Kwa hivyo huyo ndiye unayemkufuru ambaye amekuumba na ambaye amekujalia leo ukawa mtu mzima, mtu uliye na nguvu zako katika hali hii. Sasa mimi amwambia lakinnahu Allah. Huyu mwenziwe tamko la ana hakulitumia kama alivyolitumia yeye ana, amwambia lakinnahu Allahu rabbi wala ushriku bihi bi rabbi ahada. Mimi itikadi yangu sio kama yako. Mimi naamini ya kwamba Allah azza wa jalla ndiye Mola wangu, huwa Allah rabbi, wala ushriku bi rabbi ahada, wala simshirikishi kwa kitu chochote. Hiyo ndio itikadi yake. Ikiwa wewe wamkufuru huyu aliyekuumba, basi mimi namwabudu, mimi namuamini na wala simshirikishi kwa kitu chochote. Sasa wacha nikupe nasaha. Walaula idh dakhalta jannataka, siku ile ulipoingia katika haya mabustani, badala ya kusema yale maneno ya upotofu, yale maneno ya kujigamba, yale maneno ya utafahari na ujabari na maneno ya kufru, ungelisema maneno haya, laula idh dakhalta jannataka qulta, ungelisema ma shaa Allahu la quwwata illa billah. Ulipoingia katika ile mabustani yako makubwa mawili, badala ya kuleta yale maneno yako ya upuzi na maneno ya upotofu na maneno ambayo yamekufanya wewe ukaingia katika kufru, ungelisema masha Allah, haya nimeweza kuwa nayo kutokamana na mashia na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio mimi. Allah azza wa jalla ndiyo alitaka mimi kuwa na mali hii, ndio leo ninayo. Siku ambayo Allah azza wa jalla atataka hii mali mimi nisiwe nayo, huna. Na hii ndio itikadi ya Muislamu kwamba mambo yote katika kauni hii, mambo yote yanayokwenda na kadari ya Allah azza wa jalla yanakwenda kwa mujibu wa mashia yake, vile atakavyo yeye. Aliye na mali amepewa mali kwa sababu Allah azza wa jalla ametaka kuwa na mali. Aliyenyimwa mali amenyimwa kwa sababu Allah azza wa jalla ametaka anyimwe. Yeye ndiye mwenye kugawa mali na kwa kadiri ambayo yeye mwenyewe ameitaka. Usishindane na Allah azza wa jalla, utapata tabu. Mwenye kuruzuku, mwenye kugawanya, mwenye kutoa, mwenye kupokonya, mwenye kuchukua, yote haya yanafanywa na Allah azza wa jalla wahdahu, peke yake. Hakuna mwingine anayemshirikisha, hakuna mwingine anayemshiriki Allah azza wa jalla katika haya. Kama ni watoto, yeye ndiye anayetoa watoto. Kama ni ruzuku, yeye ndiye anayetoa ruzuku kwa kadiri anayotaka yeye Allah azza wa jalla. Kama ni cheo, madaraka, ni yeye ndiye anayetoa kila kitu.
Lazima Muislamu aamini hilo ya kwamba haya yanakwenda kwa mashia ya Allah Azza wa Jalla. Sasa ikiwa ile mashia ya Allah Azza wa Jalla wewe huna radhi nayo wala huja ikubali, utaishi katika dunia hii katika hali ngumu sana. Utaishi katika hali ya dhiki na tabu, kwa sababu utakuwa unashindana na kadari ya Allah Azza wa Jalla na wala huiwezi. Maana iwe itakavyokuwa, fanya utakavyofanya, nenda utakapokwenda, mwishowe ni kadari ya Allah Azza wa Jalla ndiyo itakayofanya kazi. Ya ibna Adama innaka turid, wewe wataka, wa ana uridu, na mimi nataka, Allah Azza wa Jalla yuwataka. Wa in lam tardha bima uridu, na ikiwa hutaridhia yale ambayo Allah Azza wa Jalla anayoyataka, nitakupeleka katika pale kadari yangu ilipo. Thumma la yakunu illa ma urid, mwishowe hayatakuwa isipokuwa yale Allah anayoyataka. Kwa hivyo itikadi ya Muislamu ni kusema masha Allahu la quwwata illa billah. Ndio maana sisi Waislamu tunafundishwa Allah Azza wa Jalla akiwa amekuruzuku, Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupa chochote kile kingi au kidogo katika mali yako, katika khairi yako, katika fadhila ambazo Allah amekupa, sema masha Allah la quwwata illa billah. Haya ni matamshi na dhikri na dua ambayo Allah Azza wa Jalla ametufundisha tuyaseme kwa yale ambayo Allah Azza wa Jalla ametupa. Allah amekuruzuku kazi, masha Allah la quwwata illa billah. Allah amekufungulia katika biashara, masha Allah la quwwata illa billah. Kuna kazi ilikuwa waipigania, waiendea mbio uipate ya halali, mwishowe ukaipata, sema masha Allahu la quwwata illa billah. Hiyo ndiyo dhikri ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla na kukubali kadari yake juu ya riziki ile aliyokupa. Aambiwa yule bwana, ungelikuwa umesema maneno haya yangekuweka pahala pazuri sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe ulisema maneno ya potofu, ulisema maneno ya kufru ambayo yamekufanya kumkufuru Allah Jalla Jalaluhu.